Mtazamaji wa KTV, sikiliza hiki ninachokueleza, na amini usiamini, mawazo yako yana umuhimu juu ya hili.
Ndoa si unaposa, unatafuta mshenga, ushanifahamu eh? Unatoa pesa. Na kwenye kuacha sasa, unapiga rusha mbwawani, kuna rusha roho huko. We? Umenifahamu eh? Sijui taasisi kuna pengine siku 7 sherehe na kuacha hivyo hivyo. Unatafuta mshenga wako kwanza. Umeelewa eh? Yaani sitoki talaka mpaka kwanza ipite kwa mshenga. Ikishatoka kwa shenga ipite kwa wazee. Wazee si ndo muhimu. Ikishatoka kwa wazee ile talaka itatoka kwa wazee. Ikishatoka kwa wazee sasa, sio wazee wa mume, pande zote mbili kama ilivyokuwa inasherekea na talaka isherekewe kwa upande, japo upande mmoja.
Umaarufu wa neno talaka vinywani mwa wanajamii umeonekana kuufanya umadhubuti wa ndoa kuyumba katika ndoa nyingi, hususan ndoa zinazowahusisha vijana wadogo.
Enzi ya mabibi zetu na mababu zetu walikuwa wamepata, labda wanapata ile utamaduni, wanapata mafunzo yale ya utamaduni wa kale kwamba labda wajibu wa mumeo ni upi au mwanaume wajibu wa mke wake ni upi. Na ndio maana huko enzi za mabibi zetu hakukuwa na hii talaka mara nyingi sana, talaka talaka talaka. Hili neno lilikuwa kwao ni maajabu sana, tofauti na sasa.
Mtu sio kwamba anamwacha mke wake au anawacha wake zake kwa sababu ya matatizo makubwa. Huwa ni matatizo madogo madogo, na yote ni ukosefu wa ile elimu ya ndoa.
KTV imezinukuu kauli ya baadhi ya wanajamii katika kuangalia mitazamo yao kuhusiana na stakabadhi hiyo muhimu inayoweza kumtambulisha mtu itikadi yake ya kindoa.
Hii ni mikataba ambayo kikawaida wanandoa wanakuwa wanafunga wanapoana ili kuithibitisha ile ndoa yao, na mkataba huu au tarjisi hii ipo kisheria chini ya sheria ya afisi ya mrajisi wa vizazi na vitambulisho Zanzibar. Sisi kama mahakama ya kadhi tuna jukumu la kuhakikisha kwamba ndoa ambazo zinafungwa zinasajiliwa kwa madhumuni ya kwamba tunaelewa umuhimu wa kusajili ndoa, kusajili talaka, lakini pia kusajili vizazi na vifo.
Yaani hujui, hatujui tufanye nini. Sasa hivi ukiangalia watoto waduchu, waduchu, mtoto amkuta wallahi mtoto mduchu sana. Unamzaa unakwenda mduchu sana, ana amjane. Na utakuta watoto wapo. So kama najifanyia mimi upande wangu, wallahi lazima utakuta watoto wametulia. Wametulia. Ushanifahamu? Na utakuta watoto wazuri na heshima zao. Wallahi wajane. Amini Mungu, utaona mtoto kambeba hapa mtoto anakwambia, anakuja hapa dukani anakwambia mimi mjane. Na ukiangalia kweli, ushanifahamu, tunaona mitaani mjane, mtoto mzuri katulia, ana mtoto hawafikiri la hawazi, wazuri haweshi.
Watoto ndo kama hivyo, wanaingia ndani ya ndoa siku mbili tatu, wanaachwa, wanakuwa hawajajielewa bado, hawajajua nini maana ya ndoa.
Kuna haja ya kuifikiria talaka kabla ya kuingia kwenye ndoa?
Tukaona kwamba vijana wanaachana ovyo ovyo kiasi kwamba baada ya kuachana unapoangalia unakutia kwamba hakukuwa na sababu ya kuweza kuachana. Na baadhi ya vijana wanaachana hata zile talaka zote tatu kwa pamoja, kesho ukaona wanahangaika huku na huku, wanatafuta njia gani ya kuweza kurudiana. Katika hili tukaona kwamba jumuiya ya maimamu kuna haja ya kuanzisha chuo hichi cha maadili ya ndoa ili basi kutoa elimu kwa wanandoa kuweza kuepuka talaka hizi za kiholela.